Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Jacqueline, natokea Dar es Salaam.
Unaweza ukaizungumzia vipi ibada hii ya Jumamosi kutokana na kitu ambacho Mungu amekifanya kwako siku ya leo?
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Kwanza kabisa nimekuwa kwenye journey na Rock for almost 3 years. Nilikuja Rock nikiwa katika hali ya mauti kabisa. Nilikuwa naumwa sana kiasi cha kwamba nilikuwa nachoma sindano za tramadol almost after every 3 hours. Kwa hiyo nilikuja nikiwa mgonjwa sana. Hapo ndio nilipoanzia journey yangu na Rock TV, na nikawa nakuja ibada za katikati ya wiki pamoja na ibada za Jumapili na ibada za Jumamosi. Ibada ya leo imenigusa mtumishi Daddy John alivyoongelea kuhusiana na damu ya kwanza ya mtoto wa kike.
Kuna kitu cha kiajabu Mungu anakifanya. Bado nasikia kuna watu damu yao ya mara ya kwanza ndio ilitumika kutengeneza agano kwenye madhabahu. Arabozakataya. Hiyo damu ndio ilitumika. Wewe hata ulipotumia ile pedi ukaitupa, wao waliichukua kwa namna ya rohoni. Wao waliichukua kwa namna ya rohoni. Wale ambao taarifa zao zimezibwa. Wewe ni mwanamke, walijua ndani yako kuna ushujaa. Wewe ni mwanamke, ndani yako walijua kuna ukuu. Wewe ni mwanamke, walijua ndani yako kuna viwanda. Wewe ni mwanamke, walijua ndani yako kuna viwanda. Wewe ni mwanamke, walijua ndani yako yuko nabii. Walijua ndani yako kuna watumishi wa Mungu. Walijua ndani yako kuna watumishi wa Mungu. Ninaita matumbo yaliyobeba wachungaji, matumbo yaliyobeba mitume. Yako wapi matumbo yaliyobeba watumishi kama wakina John Sembatwa, waliobeba upanga kwa ajili ya kumwondoa adui? Yako wapi matumbo?
Mimi kwetu ni Mwanza. Nilivyokuwa darasa la 4 nilipata allergy. Nikawa nikipigwa upepo au nikitumia maji ya kule nilikuwa navimba mwili karibu mwili wote. Kwa hiyo tulihangaika, tulienda hospitali mbalimbali, lakini haikufanikiwa na haikuweza kujulikana shida hasa ni nini. Lakini baadaye nilipata chance ya kuja Dar, nikapelekwa hospitali ya Lugalo, nikawa tu nimeshauriwa kwamba nisikae tena Mwanza. Kwa hiyo nikawa nimekuja Dar. Kwa hiyo nimekaa Dar, nikasoma darasa la 4, la 5, la 6. Baadaye nikawa nimerudi Mwanza. So katika ile nilipofika darasa la 6 ni kipindi ambacho nilipata damu yangu ya kwanza. So kwangu mimi nilikuwa nachukulia tu ni kitu cha kawaida. Lakini wakati mtumishi anahudumu nikagundua kwamba ile ilikuwa ni, na Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwamba ile ilikuwa ni location, yani nilikuwa located kuletwa sehemu katika kile kipindi cha period, kwa sababu baada ya kuvuka ile stage nilirudi Mwanza na nikaishi vizuri tu mpaka nimeweza kusoma hadi chuo nikiwa Mwanza. So wakati tuko kwenye ibada mtumishi alivyokuwa anaomba nikagundua kwamba ile ilikuwa located, nilikuwa located huku na kulikuwa kuna maana ya mimi kuja huku katika kile kipindi ambacho mpaka niliweza kupata ile damu yangu ya kwanza. Nilikaa kwa shangazi yangu, na wakati mtumishi alivyokuwa anaomba kwa nikawa nimeweza kuona na nikawa nasemeshwa kwamba kile kipindi ambacho nilikuwa nimeletwa huku kilikuwa ni kwa sababu gani na ilikuwa ni kwa sababu gani na vitu ambavyo vilivyokuwa vimetokea, na mtumishi kama alivyoomba rehema nimefunguliwa.
Na hii hali imekuwa ikikutesa kwa muda gani? Yaani nikimaanisha kwamba ulisema kuwa unachoma sindano kila baada ya masaa 3. Ilikuwa ni ugonjwa gani hasa unakusumbua? Ulianza lini na chanzo chake ilikuwa ni nini?
Yaani nilitoka kazini Ijumaa nikiwa tu mzima, hata nilikuwa siumwi, yani nimetoka nikiwa mzima kabisa. Nifika nyumbani usiku nikaanza kuumwa. Nimeumwa nikajua kwamba ni vidonda vya tumbo kwa sababu nilikuwa natibiwa muda mrefu sana kwamba nina vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nimeumwa nikapata tu hizo dawa za vidonda vya tumbo, nikapelekwa hospitali, baadaye nikawa nimerudi nyumbani. Niliporudi nyumbani usiku wake tena nikaanza kuumwa vile vile. Nilikuwa natapika sana, yani nilikuwa natapika almost a bucket, a half a bucket ya kama nyongo. Lakini ilikuwa nzito sana. Kwa hiyo Nikatibiwa ile Ijumaa usiku, haikufanikiwa. Jumamosi nikatibiwa tena, haikufanikiwa, lakini hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya, nikawa nazidi kudeteriorate. Kwa hiyo ikaenda kutokea kwenye ile hospitali ya, ilikuwa tu ni dispensary, baadaye ikaenda mpaka kwenye level ya hospitali ya wilaya. So ofisini wakajaribu kuwasiliana na DMO, hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. DMO tu akabidi akatoa advice kwamba huyu mtu haiwezekani tena hapa, inatakiwa asafirishwe kwa haraka. Kwa hiyo nikawa evacuated, nikaletwa Dar. Nilivyoletwa Dar, nikapelekwa moja kwa moja Aga Khan. Lakini kile kipindi kuanzia naumwa, nilikuwa siwezi kusimama, nilikuwa siwezi kuchuchumaa, yani kila kitu ilikuwa ni usumbufu kwangu. Lakini cha sana sana nilikuwa natapika sana kiasi kwamba hadi nikazuiliwa kula. Nilizuiliwa kula kwa almost masaa 23. Kwa hiyo nikaletwa, katika kuni maintain, yani kunitoa Kigoma, nilikuwa nafanya kazi Kigoma, wilaya ya Kibondo. Kutokea Kibondo mpaka kuja kufika Dar, kuni maintain ilikuwa wanajaribu kunichoma sindano. Nilikuwa nachoma tramadol kila baada ya masaa 3. Lakini nikichoma ile sindano ndio katika ule muda napata afadhali. Lakini baada ya pale kama ikishapita almost kama 1 hour, hali inarudi inazidi kuwa mbaya. Na nikawa natapika sana, yani nikawa naishiwa nguvu, yani nikipewa maji hata kidogo ninywe, natapika, yani natapika vitu vingi. Kwa hiyo nikaja Dar, nikafikishiwa Aga Khan, nikaanza kutibiwa. Nilipopata matibabu nikagundulika kama nina gallstones. So wakasema ina infection na hawawezi kuoperate at that time. Nikapewa 2 weeks za kufanyiwa matibabu. Sasa ndani ya zile 2 weeks nikakutana na rafiki yangu, nikamuelezea, akaniambia how comes, yani akawa haelewi. Akaniambia anyway, mimi nasali Rock, tunaweza tukaenda Rock. So nilikuwa sijawahi kusikia kuhusiana na Rock. Akani introduce tu kwa Rock, na Rock, akasema we can go. So tukaja, ilikuwa ni katikati ya wiki. Akaniambia leo nitakuconnect na mtumishi Daddy John, lakini leo sio siku ya kuona watu. Lakini kwa neema ya Mungu, yani out of nowhere, nilikuja nikamuona Daddy John na Daddy John akakubali kuniona na kunihudumia. So there is when I started my journey with Rock. Na nilipoanza journey yangu na Daddy John, aliniombea, hakunipa maji, aliniombea. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nilikuwa na chupa ya maji. Nikanywa yale maji yakaisha. Nikawa nimelala na ile chupa pembeni. Kwa hiyo nikawa nasikiliza, kukuwaga kuna ibada kila Jumatatu zinaitwa Brighter Monday. Kwa hiyo siku ile nikaanza kufuatilia maombi, nikaanza kufuatilia zile ibada zake, yani zika pop up ibada za Brighter Monday nyingi za nyuma pamoja na ibada zile nyingine. Kwa hiyo nikaanza kusikiliza. Kadri nilivyokuwa nasikiliza nikaanza kutapika. Nikatapika nikafikisha almost nusu ya kile kichupa, kilikuwa kichupa cha nusu lita. Nikatapika. Yani nikawa nasikiliza, nikawa nasikiliza, hivyo ndo namna ambavyo nilikuwa nafunguliwa. So nikaanza safari yangu na Rock. Hata nilivyorudi hospitali hali haikuwa vile kama ilivyokuwa mwanzoni. So nikamaliza matibabu, nikarudi Kigoma. Nilivyorudi Kigoma nikawa napata shida sana. Nafuatilia online, lakini nikipata chance ya kuja Dar najaribu kupatanisha safari yangu pamoja na ibada. Kwa hiyo nikawa nakuja hivyo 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 hivyo. Mwaka jana nikamwambia Daddy John, nimechoka kusikiliza ibada online. Nataka kuja yani nataka kuja live. So Daddy John akaniombea, akaniambia mwanangu, this is the time utakuja. Kweli nilivyorudi Kigoma, kulikuwa kuna ofisini kwetu kulikuwa kuna kubadilishwa, watu wanabadilishwa mikataba. Watu wote walibadilishwa mikataba except me. Mimi sikupata mkataba. Niliumia. Afu ikaenda tu, yani ikaenda hivyo, maisha mengine yakaendelea. Lakini after a short time kulikuwa kuna mission. Nikaja mission Dar. Nilipokuja mission Dar ilikuwa ni kama 2 weeks, nikarudi tena Kigoma. Baada ya kurudi Kigoma ikatokea tangazo la kazi. Hiyo kazi ilikuwa imeshatangazwa na watu walikuwa wamesha apply, wameshafanya interview. Wale watu walifeli wote. Baada ya kufeli wakatangaza tena. Sasa wale watu waliokuwa wamefeli ile interview walikuwa wanaongea ofisini na mimi nikawa nimewasikia. Ndio nikasema okay, kumbe kuna tangazo la kazi, I will apply. Nika apply ile kazi nikaipata. So nilipoipata ile kazi nikarudi kwa Daddy John nikamwambia Daddy John, nimepata ile kazi. So namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ambayo amekuwa akiifanya Rock kwa watu wengi sana.
Hata mimi kunitamkia ile baraka na nikaweza kupata kazi, nikaja Dar na kuendelea kuhudumiwa katika hizo huduma za katikati ya wiki pamoja na huduma za Jumamosi kama hii huduma ya leo ya Fagia Fagia.
Na siku zote ambapo unapitia changamoto ya ugonjwa, changamoto pia ya kazi, ulikuwa ushahisi kwamba nyuma kuna nguvu za giza ambazo zina operate?
Hapana. Hapana, nilikuwa sijui kama kuna nguvu za giza au kama sijui kuna nini, no, nilikuwa siamini katika hicho kitu. Lakini baada ya kuanza kusali rock ndo nikaanza kuwa very sensible na yani kila kitu kinachotokea lazima ukitafakari mara mbili mara tatu, uangalie, labda sema upime, uone, ndo unakuja kugundua labda kuna nguvu za giza ama kuna kuchengeshwa, kuna kucheleweshwa, kuna vitu kama hivyo. Yeah.
Na unaweza kumwambia nini mtu ambaye anapitia the same situation ambayo ulikuwa unapitia wewe na anaona ni hali ya kawaida kabisa, na wengine wanajipa moyo kwamba ni mapito tu?
Sio mapito na wala sio hali ya kawaida. Yaani afanye juu chini. Rock, the good thing na Rock ni kwamba saizi wanapatikana kwenye TV Azam, wanapatikana kwenye Star Times. It's a grace. Mimi wakati nasali Kigoma nilikuwa natumia YouTube. Ilikuwa ni a bit expensive kwa sababu inabidi uwe na internet. Lakini kwa sasa hivi watu wanaweza wakaipata kwenye TV. Kwa hiyo yani naweza nikawasi hata mtu ambaye hajapata kazi, mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa, masuala ya mahusiano, masuala ya uchumi, everything, ajaribu kufuatilia ibada. Sio ajaribu, afuatilie ibada online, afuatilie ibada kwenye TV, afuatilie ibada hadi kwenye TikTok, Instagram kuna ibada. Akiandika Reality of Christ atapata hizo ibada zote. Na kuna kufunguliwa kwa ukubwa sana. It doesn't matter uko wapi. Mungu anagusa mtu, uwe online, uwe hapa live, mtu Mungu anagusa.
Takuza swali la mwisho ambalo liko sensitive kidogo. Unaweza nini kumwambia mzazi ambaye binti yake, mzazi au mlezi ambaye binti yake amevunja ungo, kaona hedhi yake kwa mara ya kwanza, au yule binti mwenyewe ambaye ameona hedhi yake kwa mara ya kwanza na akachukulia kitu cha kawaida kwamba ile pedi ametumia mara ya kwanza au ni kitambaa ametumia mara ya kwanza, kukiweka namna yoyote au kukitupa namna yoyote, unaweza kumshauri nini?
Kitu ninachoweza kumshauri nikirifaa kwa Daddy John, huwa anapenda kusema kwamba damu ni uhai. Damu ni uhai. Yaani damu sio kitu cha kuchukulia kawaida. Kwa hiyo si tu kwa hedhi ya kwanza, maisha yote ya mzazi, awe mtoto wa kiume au mtoto wa kike, maisha yote kwanza amtegemeze Mungu. Lakini pia kwa mtoto wa kike sasa, katika damu, iwe damu yake yoyote ile ya kuumia ama damu yake ya kwanza, ni uhai. Mtoto wa kiume damu yake yoyote ile ni uhai. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikamsihi ni kumtegemeza Mungu, asijiingize na kitu chochote, kwa sababu ni gharama kujitoa katika ibada na madhabahu, kujitoa katika vitu ambavyo vyovyote utakavyojiingiza, iwe ni ibada za kiganga, iwe ni ibada za mizimu, iwe ni kitu chochote, ni gharama. Kwa hiyo mzazi ni kumlea mtoto katika dini, katika kweli ya Ukristo. Kwa hiyo watoto wafundishwe, na hata anapoiona mzazi aangalie mtu ambaye anaweza akamshirikisha. Kama ni yeye mwenyewe anaweza akasimama katika maombi, katika kumlea kiroho, amlee kiroho, lakini sio kwenda sijui kwenye ibada za kiganga au kushirikisha mambo ya mizimu na vitu kama hivyo.
Na maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza ni unaweza kumwambia nini mtu ambaye hayuko Dar es Salaam, yuko mbali na anaamini kwamba ili Mungu kumfungua ni lazima afike mahali hapa. Haamini kwamba Mungu hata akiwa mbali pia anaweza kumfungua.
Mtu yeyote ambaye yuko mbali, Mungu hayuko mbali, Mungu yuko mahali pote. Popote ambapo upo, Mungu anaweza akafika. Tukiangalia habari ya Yesu vizuri, alifika hadi kuzimu kwa sababu alikufa na akafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo alionja mauti, alifika hadi kule. Duniani hapa maisha yote tunayoishi ndio hapa hapa duniani ambapo alipita pia. Kwa hiyo katika mwili, katika roho, Yesu yupo. Kwa hiyo uwe mbali, uwe wapi, uwe nchi gani, ukiwa online unapata ile grace, utafunguliwa, utapata neema, utapata baraka, utapata kila kitu. Mimi nilitoka Kigoma, nimehamia Dar. Nilikuwa almost kupoteza kazi, lakini nilipata kazi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vimefungwa, vimefunguliwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui, maybe kutokea kwetu ama kutokea popote pale, lakini Vimefunguliwa, na vitu vingine ambavyo vinakuwa viko on the way vinakuja. Ni rahisi kucatch up ukiwa katika ulimwengu wa roho, ukiwa unahudhuria maombi. Ukija Rock utafundishwa vitu vingi. Utafundishwa kusoma neno, utafundishwa kuomba, either unataka au hutaki, utaomba. Utafundishwa kutoa sadaka, utafundishwa kunena kwa lugha, utafundishwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, utafundishwa kila kitu.
Swali la mwisho ni hili. Unaweza kumwambia nini mtu ambaye hajawahi kuhudhuria hizi ibada za Jumamosi, Operation Fagia Fagia? Yeye ndio kwanza anaisikia mara ya kwanza au ameshaisikia na hakuwahi kuhudhuria kabisa?
Kwa ambaye ameshawahi kuisikia na hajahudhuria, namwambia amechelewa. Awai kabla hii season haijaisha, kwa sababu everything goes with the season na Mungu huwa anatupa wakati. Kwa hiyo inawezekana huu ndio wakati wako. Kwa kama umeshawahi kusikiliza kwamba kuna ibada ya fagia fagia, imagine watu wote ambao wanakuja kwenye ibada ya fagia fagia wana mambo yao, lakini wanaacha. Daddy John anaacha vitu vyake vyote, anakuja kutuhudumia. Ukiendelea kukaa na hivyo vitu vitakaa na wewe, lakini ukitaka kufunguliwa utakuja kwenye ibada na utafunguliwa. Huenda kipindi hicho, kwa sababu neno letu tulilopewa mwaka huu ni kwamba ni kuzaa na kuongezeka. Hauwezi kuzaa na kuongezeka tu ukiwa umekaa nyumbani. Utazaa na kuongezeka kwa sababu wewe pia unajishughulisha. Kwa hiyo watu waje kwenye ibada. Ibada ya Jumamosi ni ya muhimu, sio ya watu tu wenye mapepo, watu sijui wamefungwa, sijui watu gani. Mtu yoyote yule anatakiwa kuja kwenye ibada ya fagia fagia. Anatakiwa kuja kwenye ibada ya Jumamosi, sio tu ibada ya fagia fagia. Ibada za Jumamosi ni za muhimu kama ibada nyingine. Kwa sababu Daddy John leo amesema Wakristo tuna ile kwamba tunasema tunasali Jumapili tu. No, tunatakiwa kusali wakati wote. Kwa hiyo inapotokea chance mtumishi anasema leo tutakuwa na ibada, make sure unakuja. Lakini kwa wale watu ambao hawajawahi kusikiliza, hawajawahi kusikia ibada ya fagia fagia, ibada za Jumamosi, I am telling you now, ibada ya fagia fagia ipo Jumamosi. Na tunafagia everything, yani we sweep everything. Kwa hiyo tunakukaribisha uje kwenye ibada.
Amen. Mungu akubariki sana na kila kitu ambacho amefanya kwako kikawa permanent na akazidi kukuinua na kukuongeza na kukubariki, akakusimamishe kama nguzo popote atakapokuona wamuone yeye ndani yako.
Amen. I receive.
Amen.